السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. ثم الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuko katika kuendelea kuyaonesha kwa vitendo vyetu mafunzo ya mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tuko katika kuonesha na kubainisha kwamba sisi twamfuata mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale mafunzo aliyotufundisha kwa vitendo vyetu, ni huku kukusanyika katika nyumba hii tukufu kwa wakati na wale waliokusanyika katika nyumba nyinginezo za Mwenyezi Mungu. Pamoja na mambo mengi tulionayo na harakati nyingi tulizonazo, lakini twajua ya kwamba huu ni wakati unaotakikaniwa tupatikaniwe mahali hapa ili tuweze kuelekezana katika njia ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasi tukaacha shughuli zote tukakutana ili tuweze kutekeleza kile tulichofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu baada ya kumtia roho Nabii Adam alayhi salam, kuna tahadhari alimpatia. Tahadhari hiyo Mwenyezi Mungu akaipa jina la adui. Akamwambia Adam, ishi katika pepo vizuri kabisa, hautoshikwa na kiu, hautopigwa na jua, hautokuwa uchi, hautoshikwa na njaa. Ishi katika pepo kwa amani na upendo unavyotaka wewe, isipokuwa kuna adui. Huyu adui jitahadhari naye, asije akakutoa katika hizi neema na kheri ambazo uko ndani yake. Mwenyezi Mungu akamwambia, inna hadha aduwwun laka wa lizaujik, huyu ni adui yako wewe na mke wako. Ni adui gani aliyokuwa akikusudiwa hapo? Ni Iblis. Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, jitahadhari na adui huyu asije akakutoa katika pepo wewe na mke wako mukapata matatizo. Na naam, Nabii Allahi Adam alipoteleza, adui alotahadharishwa naye akamsikiza. Adui aloambiwa huyu ni adui jiepushe naye, hakujiepusha naye, bali akamsikiza katika moja tu la kwamba huu mti uliokatazwa kula, kula wewe, na akaula, matatizo yakampata. Sasa lengo letu sisi leo sio kumzungumzia huyu adui alomteremsha baba yetu Adam kutoka peponi mpaka hapa ardhini, la. Lengo letu tutaka hili neno adui. Kuna baadhi ya vitu Muislamu ako navyo na vitu hivyo ni adui kwake. Akiamua kuendelea kubakia vile vile, basi adui yuko naye, na maadamu yuko naye atamzuilia kufaulu. Leo katika kilima chetu cha leo tumepanga kuwazungumzia maadui watano waliopewa jina wakaitwa a'daun najah, maadui wa kufaulu. Hauwezi kufaulu maadam hawa maadui watano wewe umewafanya rafiki zako. Badala ujiepushe, wewe ndo uko hapo, utafaulu namna gani? Adui wa kwanza, tukienda haraka haraka bila kupoteza wakati, ni hizi aya ambazo tumetanguliza kuzisoma katika Qur'ani, inayopatikaniwa katika Suratu Taha aya nambari 132. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipotuambia, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, waamrishe watu wako wa nyumbani kuswali. Amrisha familia yako nyumbani, mkeo, wanao waswali. Wastabir alaiha, na ujisubirishe katika swala, yataka subra hii swala. Ukifanya hivyo, la nas'aluka rizqa, sisi hatutokuuliza riziki, nahnu narzukuk, riziki yako sisi ndo tutakayoitoa kwa njia nyepesi. Wewe ambie watu waswali tu, utaona pale nyumbani masala ya riziki yanakwenda. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wala aqibatu littaqwa, na mwisho mwema ni wa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wale wanaoswali, hawa ndo watapata mwisho mwema. Sasa tusimame katika hii aya. Aya Mwenyezi Mungu amwamrisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye kwanza ashikane na sala hizi tano, na awaamrishe watu wake wa nyumbani, kuanzia mke, watoto na kila aliyoko ndani ya nyumba yake, amwamrishe pia afanye nini? Asali. Hawa watu ndani ya nyumba wakiswali, faida ya kwanza, jambo la riziki utaliona jepesi. Sisi ndio tutakayokuletea riziki kwa wepesi. Mwenyezi Mungu amwamrisha mtume mambo haya. Nini mafhumu ya hii aya kwa ujumla? Mafhumu yake kwa ujumla wa aya hii ya Suratu Taha ni kwamba yoyote anayeshikana na swala, basi mtu huyu atafaulu, atapata mwisho mwema. Nenda kinyume chake, mtu ambaye hajashikana na swala hawezi kufaulu wala hawezi kupata mwisho mwema. Huyo ndio adui wa kwanza wa kufaulu, kuacha swala. Utafaulu vipi wakati hutaki kumsujudia Allah? Tueleze wewe mwenyewe. Ni sana mtu anayedai kwamba ataweza kuyarekebisha maisha yake, lakini hataki kufanya kazi. Maisha atayaendesha vipi? Maisha atayarekebisha vipi wakati mtu mwenyewe kazi hataki kufanya? Tutamwambia wewe, katika haya maisha huwezi kufaulu. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kufanya kazi. Hali hiyo hiyo mimi na wewe Waislamu twatarajia vipi kufaulu duniani Kaburini na kesho akhira, wakati ambao hatutaki kuswali. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, amrisha watu wako nyumbani waswali. Faida ya kwanza nyepesi utakayoipata ni upande wa riziki. Riziki yako itakuwa barabara. Hiyo ndio faida ya kwanza ya haraka haraka. Mimi na wewe swala hatuzitaki, lakini hapo hapo twaketi tukijiambia Mwenyezi Mungu ameumba pepo kwa ajili yetu, pepo kwa ajili ya Waislamu, kwa hiyo mimi nitaingia peponi. Lakini mtu kusali hataki, ataingia pepo ipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alipoamua kumpatia swala, ulipofika wakati wa mtume kupewa swala tano, ilikuwa yawezekana apewe Jibrili ateremke nazo mpaka ardhini, aje amwambie mtume, kuanzia sasa Mwenyezi Mungu amekuwekea swala tano, wewe na watu wako waambie waswali. Ingelitosha ama haingelitosha? Ingelitosha, tungeliswali. Lakini Mwenyezi Mungu hakumtuma Jibril atoke mbinguni aje nayo kuja kumwambia mtume kuna swala. Mwenyezi Mungu alimchukua mtume yeye mwenyewe akamtengezea safari inayoitwa safari ya Al-Isra'u wal Mi'raj, akampeleka mtume mpaka Baitul Maqdis, akamtoa mtume Baitul Maqdis akampandisha mpaka wingu wa saba. Swala haikupeanwa kwa wasita, yani swala imetoka kwa Allah, akaambiwa Jibril ndo akamletea mtume. La, swala Mwenyezi Mungu ameipeana mwenyewe moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuipeana huko si hapa ulimwenguni, alimchukua mtume mpaka wingu wa saba. Haya yote yanakuonesha swala ina umuhimu gani mbele ya Allah. Akampa mtume swala yeye mwenyewe, akamwambia wa inni qad faradtu alayka wa li ummatika mundhu khalaqtu samawati wal ard 50 sala, mimi kuanzia niumbe mbingu na ardhi, wewe na umma wako nimewafaradhishia swala 50, nenda ukaziswali wewe na watu wako. Mtume aondoka kuteremka ardhini, na huku ana amana amepewa ya swala 50, tusimame nazo mchana na usiku. Kisha yakatokea yalotokea. Akifika kwa Nabii Musa, Nabii Musa amwambia hapana, nyingi hizo, rudi kwa Mwenyezi Mungu, muombe zipunguzwe, ummati wako hawatoweza. Mtume yuwaregea, zapunguzwa tano, yuwashuka Musa yuwamregesha, zapunguzwa tano, mpaka zilipofika swala ngapi? Swala tano. Akaambiwa ni hizo hizo, haziwezi tena kupungua. Swala ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama amekwenda kupewa na Allah kuonesha ule uzito wake, hiyo ndiyo ambayo mimi na wewe tunataka tufaulu, lakini hiyo swala isiwepo. Tunataka tufaulu, lakini swala hatuitaki. Tutafaulu namna gani? Pale unapoona mambo yaharibika, unapoona maisha hayaendi, kila ushikacho sicho, kila ufanyalo haliendi, kabla kuketi kwanza kuanza kupiga mahisabu, nimehusudiwa, sijui nimefanywa nini. Kabla ya hizo, jirudie wewe mwenyewe kwanza, mimi naswali? Wakati mwingine umejihusudu mwenyewe, wakati mwingine umejiharibia mwenyewe, umejiletea matatizo mwenyewe, hautaki kumsujudia Allah, lakini wataka Mwenyezi Mungu mambo yako ayapeleke. Atayapeleka vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam atuonesha jinsi gani ya umuhimu wa swala, kwamba tofauti ya Muislamu na mtu mwingine asiokuwa Muislamu ni kuswali tu, si jina. Kwamba ukisikia mtu aitwa Muhammad na ukasikia mwingine ana jina lingine ukasema huyo Muislamu, yule si Muislamu. Mtume atufundisha hiyo sio tofauti. Unaweza kukutana na mtu si Muislamu na ana jina la Kiislamu, na ukakutana na mtu Muislamu na hana jina la Kiislamu. Mtume swalla sallam atuambia katika hadithi sahihi, asema baina ar-rajuli wa baina shirki wal kufri tarku salah, kati ya mtu na shirki na ukafiri, katikati kinachomzuia asiwe huku kwenye shirki na ukafiri ni swala. Atakapoiacha swala, ametoka upande huu amekwenda ule upande mwingine, huyo si katika Waislamu tena kwa kile kitendo cha kuacha nini? Cha kuacha swala. Na ndio masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa hawaoni kitu kwamba kukiacha kitu hicho ni ukafiri wa moja kwa moja kama kuacha nini? Kuacha swala. Kuna kitu walichokuwa kiona, acha swala, huo ni ukafiri moja kwa moja. Hakuna kitu chingine walichokuwa wakiona kukiacha ni ukafiri moja kwa moja isipokuwa swala. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika Suratul Mu'minun, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mwenyezi Mungu akaeleza sehemu nyingine, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Haya yote keti uzingatie, utapata kutambua kwamba adui wa kwanza atakayenizuia mimi na wewe tusifaulu ni jambo linaloitwa tarku swala, kuacha swala. Kinyume chake sasa, je, twataka kufaulu? Naam, twataka. Ni lazima kwanza tushikane na nini? Tushikane na swala. Tuache hili jambo la kwanza, twende katika jambo la pili. Adui wa pili ambaye atatuzuia mimi na wewe kufaulu ni jambo linaloitwa al-uquq ama uququl walidain, kuwaasi wazazi hawa wawili. Yoyote anayetarajia kufaulu lakini wazazi wake wawili hawataki, wawe Waislamu wawe si Waislamu, almuhimu wazazi wake wawili walomzaa yeye hawataki wale wazazi, hawezi kufaulu mtu huyo. Hawezi kufaulu duniani, hawezi kufaulu kaburini, na hawezi kufaulu kesho akhira, kwa sababu ya kule kuwakataa na kuwaasi wazazi hawa wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza katika Qur'ani maelezo ambayo yaashiria ya kwamba mzazi daraja yake ni daraja ya baada ya kumshukuru Mungu, mshukuru na mzazi. Mwenyezi Mungu alipotuambia anishkurli wali walidaik, ukishanishukuru mimi ukasema alhamdulillah, washukuru na wazazi, sema na washukuru na nyinyi wazazi wangu wawili kwa kunifikisha hapa. Mwenyezi Mungu amekutaka yeye katika Qur'an uwashukuru wazazi wako wawili. Si masala haya ya kwamba mpaka upelekwe madrasa usome. Haya ni yale yanayoitwa huququn da'at ilaiha alfitra, maumbile ya mwanadamu automatic yanakupelekea kwamba wazazi wako wawili lazima uwatendee haki na uwaheshimu. Si lazima mpaka uwe madrasa kusomeshwa, ona babako lazima umheshimu, ona mamako. Kimaumbile lazima uwafanyie wema. Sasa ikiwa kimaumbile ni lazima uwafanyie wema, je, ikiwa kuna na maandiko sasa, ikiwa kuna na aya katika Qur'ani sasa, ikiwa kuna na hadithi za Mtume sallama, maana yake ndio watakaniwa uwatendee wema zaidi wazazi wawili. Mimi nawajua watu ambao maisha yao hivi sasa hata utawasikitikia. Popote wanapoingia ni kama pameingia nuksi, kama pameingia hatari, kwa sababu ya wao kutowatii wazazi wao wawili. Ikiwa mtu yaweza mkasirisha mzazi wake mpaka mzazi amwapize na aelezee watu wengine kwamba huyu mwanangu fulani huyu popote atakapokanyaga mahali hapo patakosa baraka, chochote atakachoshika kitu hicho kitaharibika, kwa sababu mimi siko radhi naye. Hebu niambie wewe, baada ya mzazi wa kiume kuzungumza lugha kama hizo au mzazi wa kike, niambie huyu kijana atafaulu kwa njia gani? Katika maisha atapata tabu, na kesho akhira ataenda kupata tabu. Sababu ni moja tu, al-uquq. Amewaasi wazazi wangapi? Wazazi wawili. Na ndio ule msemo wa Kiswahili mzuri ukawa wasema, mwenye radhi afanye nini? Asumbuki.
Kwa nini hasumbuki? Kwa sababu kule wazazi wawili kuwa radhi na wewe ni moja ya ishara za wewe kufaulu. Wazazi kutokuwa radhi na wewe ni moja ya ishara za kwamba wewe umefeli, hauwezi kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa kuhusu madhambi makubwa na mmoja kati ya masahaba zake, tuelezee madhambi makubwa ni yapi? Mtume akasema ashirku billahi, kwanza dhambi kubwa ni kumshirikisha Allah. Dhambi la pili qatlun nafsi, kuua nafsi. Kisha dhambi la tatu Mtume akasema wa uququl walidain, na kuwaasi wazazi wawili. Katika makosa makubwa, ukishaanza ushirikina kisha ukaenda kwenye kuua, linalofuatia ni kuwaasi wazazi wawili. Yani mtu akaketi kisha akajiangalia akajiambia, hapa nilipofika hakuna msaada wa mzazi, kwa hiyo mimi sina haja nao, naweza kuendelea bila wao. Hatari kubwa sana kwa Muislamu. Ni nani aliyefika alipofika wazazi wake hawajashiriki? Hata kama wamemtupa, hata kama si Waislamu, lakini bado ni jukumu la mtu kuwafanyia wema wale wazazi wawili. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Alipokuja mmoja katika wanawake kuja kumwambia Mtume, ya Rasulullah, mamangu amekuja, qadimat ilayya ummi wa hiya raghiba, mamangu amekuja na ana mambo yake yahitajia nimfanyie, na wewe wajua mamangu si Muislamu. Sasa amuuliza Mtume, afa asilu ummi, je, nimuunge mamangu? Yani kile anachotaka nimfanyie, lakini ujue si Muislamu, kama vile ana wasiwasi kama mama si Muislamu, sio acheni naye tu. Mtume akamwambia, swili ummaki, kamuunge mamako, mpe alichotaka, mtekelezee alichokwambia, maadam si mambo ya madhambi, ni lazima kuwafanyia wema wazazi wawili. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutufunza tuone jinsi gani mzazi ni kitu kikubwa. Hakukwambia tu mzazi wako, akataka na wazazi wa wenzako. Wazazi wa wenzako pia atakana waheshimu. Mtume katika hadithi sallama alipokuwa akisema minal kabairi shatmu rajuli walidayhi, yahesabika ni katika madhambi makubwa mtu kuwatukana wazazi wake wawili. Masahaba wakashtuka, kuna uwezekano mtu kuwatukana wazazi wake wawili? Akamwambia Mtume, hivi mtu aweza kutukana wazazi wake wawili? Mtume akamwambia, na mtu aweza kutukana wazazi wake. Kivipi? Mtume akasema yasubbu aba rajuli fayasubbu abahu, ni mtu kumtukana babake mtu mwingine. Ukimtukana babake mtu, yule mtu naye atafanya nini? Atamtukana babako. Wayasubbu ummahu fayasubbu ummahu, umtukane mamake mtu na yule mtu naye amtukane mamako. Wewe umemtukana mzazi wako wewe mwenyewe. Lau ungeliika heshima kwa wazazi wa wenzako, usimtukane babake mtu, babako hangetukanwa. Usimtukane mamake mtu, mamako hangetukanwa. Lakini ulipotukana wazazi wa wenzako huku waheshimu, ukawa na wazazi wako ni kama umewatukana wewe mwenyewe. Hili ni jambo la pili, ndugu zangu, katika mambo ambayo yatuzuia sisi kufaulu. Ni lazima tutengeneze mambo yote tunayoyajua, lakini na tutengeneze pia na wazazi wetu wawili. Lazima tuelewane nao, lazima, hakuna hiari katika hilo. Adui watatu katika maadui wanaotuzuia kufaulu ni jambo linaloitwa tarku sadaqa, kuacha kutoa sadaka. Yani tukamwona Muislamu maisha yote anayoishi hana hata kitu kidogo anachotoa, angalau 10, 20, 50, 100, maisha yake yote hatoi sadaka. Yeye wakupewa tu basi, anachojua yeye njoo nipatie, anachojua yeye haya nahitaji. Yeye kutoa hatoi hata mara moja. Hawezi kufaulu mtu ambaye hatoi. Atafaulu kwa njia gani? Wakati Mwenyezi Mungu kile anachoturuzuku ametutaka tupeane, si chote, peana baadhi. Hebu sikiza hii aya tunaoifahamu, wa anfiqu Mimma razaqnakum, toeni katika baadhi ya tulivyowaruzuku. Usitoe vyote ukarudi kwenye umaskini. Toa kichache katika vingi ulivyopewa na Allah, wavikusanya uende navyo wapi? Ni sisi tunaojua msemo unaosema kwamba sanda haina nini? Haina mfuko. Msemo maarufu, sanda haina mfuko. Manake angalau ingekuwa na mfuko tungekutilia angalau 5,000 tukwambia uko unakokwenda vitakusaidia. Lakini haina mfuko sanda. Ni wewe na sanda tu, kila ulichokimiliki utakiacha. Kila paka funguo za chumba chako huendi nazo, utaziacha. Toa katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu afikiwe na kifo. Kifo kikimfikia, fayaqula, ndiyo mtu sasa aanze kusema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, e Mola wangu, hela huniachi kidogo muda hivyo wa kuhesabu, tukikuacha kwani kuna nini wataka kufanya? Hebu tuambie. Fa asaddaqa, kumbe yomba muda, lengo ende akatoe nini? Sadaqa. Wa akun min as-salihina. Wapi lakini wakati huo, wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kwa katika maadui wanaotuzuia kufaulu ni kule kuzuia sana sisi hatutaki kutoa. Wewe hata ukitaka msikiti wako ukimbiwe, weka michango, weka mchango. Ijumaa hii changisha, Ijumaa ijayo changisha, Ijumaa inayokuja changisha. Msikiti utabandikwa jina, utaitwa msikiti wa michango. Huo msikiti wa pale ukifika bana, mpaka watu wachange bana. Afadhali tuende tukaswali kwingine. Watu wakimbia lile jambo la kutoa. Basi ni kutoa nini? Kutoa shilingi 20, kutoa shilingi 50, kutoa shilingi 10. Lakini hapo hapo pia bado mtu yuona uzito kutoa kile alichopewa na Allah, si chake. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, Mungu amekuweka tu ushike kwa muda kidogo kisha uache. Toa katika hicho. Bado mtu yuona uzito kutoa kile chake, ubakhili umeingia. Wenye kusema wanasema bwana mmoja alikuwa bakhili ajabu, hatoi hata ufanye nini. Yaani wewe panda juu shuka chini, hatoi. Aliwahi kushika pesa, akazitia katika mfuko, akazitia katika mfuko mwingine, katika mfuko wa tatu, ndani ya soksi, piga mafundo zote hizo, kisha akazitia katika mfuko wa koti. Wakati yazitia, akawa yaziambia zile pesa, aziambia anta, aongea na pesa, wewe pesa wewe, la tara shamsa, sahau kuona jua, hutoki humu ndani, lamma Hadramut, mpaka nifike Hadramuti huko Yemen, hono mjiani, nife niteseke, nibwe na njaa, sijui ni mgonjwa, sahau kutoka, wewe hapa utoki. Yani lolote yeye limfikie, lakini kutoa hatoi. Kuna watu maumbile yao ni hayo. Sasa huyu bwana wanasema ikatokea siku akaghariki baharini, yuwazama, maji hayajui, yuwafa. Bwana mmoja akamtolea mkono, akamwambia nipe mkono. Yule bado mkono ameuzuia ndani ya maji na yuwafa, lakini ameuzuia hautoi. Yule amwambia nipe mkono, yaani ndani ya moyo wake ajiambia nipe, yaani mimi leo nipeane, mimi mtu ambaye sipeani, leo nitoe mkono nipeane, itakuwa mimi nimepeana na yeye kitu cha kupeana kutoa hataki, nipe mkono. Kuna bwana mmoja hapo kando akamwambia, Alhabib, utapata tabu, huyo atakufa bure huyo. Huyo katika maisha yake kitu kinachoitwa kupeana hamna, hatoi. Mwambie chukua. Kwenye kuchukua yuko tayari, lakini kwenye kupeana bwana akabadilisha lugha tu, badala ya nipe mkono akamwambia chukua mkono. Sasa ndo akatoa mkono wake akashika kokole mpaka kifo, lakini nipe au na itakuwa nimepeana, chukua. Sasa ndo akatoa mkono achukue. Sasa napewa, si mimi ninayepeana. Sasa tofauti kwa sasa huwezi kufaulu na ilhali sadaka hutaki kutoa. Angala Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amemkanya akamwambia, mtu anayekuja kukuomba usimkaripie, unachompe huna mwambie sina.
Akamwambia, wa amma saila fala tanhar, wa amma saila fala tanhar, anayeomba usimkaripie. Kazi yenu kuomba tu kila wakati. Wewe kama unacho mpe, kama hauna mwambie maneno mazuri, sina, nenda zako. Lakini kumkaripia anayeomba usimkaripie. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo alomfikisha pale, hujui alomkumba. Kama unachotoa umpe, lakini usifanye ndio umepata nafasi ya kumkandamiza kwa sababu mwenzako yuwaomba. La. Na kila ukitoa kwa njia ya siri ni bora zaidi kuliko ukitoa watu wote waone. Kila ukitoa kwa siri ni bora. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairul lakum. Mkitoa ziwazi ni sawa, ni neema, lakini mukificha mukatoa kisiri inakuwa ni jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tulipatiwa mfano na Mtume wa hadithi maarufu sana ya watu watatu. Maneno yaliyoelezwa na Mtume, hadithi sahihi, nenda katika kitabu cha Riyadhus Salihin utaiona. Watu watatu waliokuwa wakiishi katika maisha ya dhiki sana. Mmoja aliokuwa na maradhi ya mbalanga, na mwingine aliokuwa na maradhi ya kipara haoti nywele, na ule mwingine aliokuwa yeye ni kipofu haoni. Hadithi sahihi, Mtume aeleza hawa ni watu walipita zamani, lakini Mungu akawapa mtihani, ila kule kukataa kutoa kukawaregesha kwenye mtihani waliokuwa nao. Mwenyezi Mungu aliwatumia malaika. Malaika akampitia yule mtu wa kwanza ambaye alikuwa ana maradhi ya mbalanga. Mbalanga ni maradhi kwenye ngozi. Akamwambia, watamani nini? Sura mwanadamu. Yule akamwambia, mimi natamani nipate ngozi nzuri kama za watu wengine na mimi nipendeze. Malaika akamwombea Mungu, ngozi ikawa nzuri pale pale. Akamwambia jambo lingine. Bwana akamwambia, mimi wallahi natamani Mungu anipatie ngamia wale waitwa naqatun ushara, ngamia ambao tayari wana mimba na wako karibu kuzaa. Malaika akamwombea Mwenyezi Mungu, Bwana tayari akajipata ana ngamia tena wako karibu kuzaa. Malaika, haya bana, inshallah, lakini hajui kuwa ni malaika yule. Akamwendea yule wa pili ambaye alikuwa ni kipara, haoti nywele, akamuuliza, una mahitaji gani? Mimi bana natamani na mimi niote nywele nichane kama watu wengine nipendeze. Akamwombea dua, nywele pale pale. Ni hadithi sahihi, si kisa cha masala ya kuelezana, ni Mtume sallam aloeleza sallallahu alayhi wasallam. Kitu gani chengine watamani? Bwana akasema, mimi natamani ng'ombe, natamani nini, ng'ombe ambao watakuwa wako karibu kuzaa. Hakujua kuwa kuna mwenzake pia aliomba kitu kama hicho, lakini ilikuwa ngamia. Yeye ona ni kitu kimemtokea yeye, na yeye akaombewa pia. Yule malaika akamwendea mwingine, akafika kwa yule ambaye ni kipofu, na yeye akaombewa akapata macho, akatamani mbuzi, mbuzi hao. Malaika akaenda. Baada ya miaka wale washatajirika, washasahau walikotoka. Malaika yule yule akawarudia wale watu kwa sura ile ile, akampitia yule wa kwanza, bana, mimi ni mpita njia ambaye nimekatikiwa, sina chochote, baada ya Mungu na kutegemea wewe, na kuomba unisaidie na chochote, angalau nifike huko ninakokwenda, naona mashallah una ngamia wengi. Bwana akawa mkali, nini bana, kama ingelikuwa kila aombaye twampa tu twampa, ungeona ngamia hapa, watu wapate tabu, watu wapitie matatizo, wajitengeneze, alafu wakiwa stable ndio nyinyi muje sasa mwataka tu, hakuna kitu cha kupewa hapa. Bwana amesahau alikotoka. Aombwa nini? Ngamia huyo mmoja. Kutoa ndio matatizo. Huwezi kufaulu hutoi sadaka. Bwana akamwambia, lakini mbona mimi kama vile nakumbuka wewe ni mtu ulikuwa maskini, ulikuwa na maradhi ya mbalanga. Ambia nani, hebu tizama, wana mtu hivyo hapa. Bwana amekataa kabisa. Yule akamwambia, ikiwa wewe ni mrongo, basi inshallah Mwenyezi Mungu akurejeshe pale pale ulipokuwa. Kisha bwana huyo akamwendea yule wa pili mwenye ng'ombe, pia naye akamkatalia kama yule wa kwanza. Akamwambia, ikiwa umrongo, Mungu akurejeshe pale pale ulipokuwa. Alofaulu ni yule wa tatu. Alipoendewa yule ambaye alikuwa kipofu akamwambia, angalia, wallahi ungeliona mimi nilikotoka, mimi nilikuwa mtu fukara, sina chochote, mimi nilikuwa hata kuona sioni, sijui kuna mtu alitokea wapi Akaja akaniombea Mungu, ghafla naona na ghafla nikawa na mali hizi nimepewa na Mwenyezi Mungu, chukua unachotaka uende, chukua utakacho, wala sikuulizi. Ule bwana akamwambia, huu ni mtihani mlikuwa mmepewa watu watatu, na aliyefaulu wewe, wale wenzako watarudi katika hali zao zile zile walizokuwa nazo, kwa sababu ya mtu kukataa kufanya nini? Kutoa katika kile alichojaliwa na Allah. Kukataa kutoa sadaka ni adui wa kufaulu. Ndugu zangu, nikamilishe haraka haraka. Katika jumla ya maadui wa kufaulu wanaotuzuia, adui wanne ni adui anayeitwa hajrul istighfar, kugura, kukimbia kusema astaghfirullah. Yani Muislamu hana wakati wa kusema astaghfirullah, astaghfirullah, hana. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, mimi huwa namtaka Mungu msamaha na tubu kwa Allah ndani ya siku moja zaidi ya mara 70. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muislamu akigura kuleta istighfar hawezi kufaulu. Kuzikimbia istighfar kunaleta maafa, mvua zitazuiliwa na kila kitu kitapotea. Yule bwana mmoja alipokuwa katika wanazuoni ameketi, kukaja mtu pale akamwambia, shekhe, mimi nina matatizo, waona kule kwetu mvua haiteremki, tufanyeje mvua ije? Akamwambia, rudi, ambia watu wako leteni astaghfirullah, Mungu mvua ataleta. Bwana alipoondoka akaja tena mtu mwingine wa pili akamwambia, bana, umaskini watumaliza sisi, kila tushikacho kila tufanyacho hakuna mali, hakuna pesa. Yule akamwambia, rudi, shikana na astaghfirullah, wewe mtake msamaha Mungu tu, mali zitakuja. Baada ya muda akaja mwingine akamwambia, mimi bana nina matatizo, kila niking'ang'ana nipate watoto sipati, kila niking'ang'ana. Akamwambia, rudi kaleteni astaghfirullah. Walokuweko hapo ikabidi wamuulize, wakamwambia, mbona mambo ni matatu tofauti? Mvua astaghfirullah, mali astaghfirullah, watoto astaghfirullah. Akamwambia, kwa sababu katika Suratu Nuh aya ya 10 mpaka 12 Mwenyezi Mungu ametaja hivyo, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haya yote yametoka katika Qur'an. Wanaosema astaghfirullah mvua itashuka, wanaoleta astaghfirullah Mwenyezi Mungu atawapa mali, wanaoleta astaghfirullah Mwenyezi Mungu atawapa watoto. Yote yako katika kitabu Allah Taala ambayo ni hii Qur'an. Kwa hiyo yoyote ambaye ataka kufaulu, jambo la kushikana nalo ni kuleta astaghfirullah, kuacha kumtaka Mungu msamaha katika dunia kama hii tuliyoko, mambo tele, madhambi mengi, mtu haleti astaghfirullah, hakuna kufaulu kwa mtu ambaye hamuombi Mwenyezi Mungu msamaha. Jambo la mwisho nikimalizia la tano, na tulikuwa tuzungumzia maadui watano wanaotuzuia kufaulu. Wa mwisho ni adui anayeitwa asaharu. Asahar, kukesha. Kukesha ni katika jumla ya mambo yanayotuzuia kufaulu. Kukesha. Waliopita zamani walikuwa wakilala mapema ili waamke wakati wa alfajiri, na kabla ya hapo tahajjud, wafanye ibada zao mpaka jua kuchomoza. Wanalala mwanzo, wanaamka pale wakati wa alfajiri. Sisi wa sasa twalala kuchelewa, alfajiri zatupita. Mtu ataka kifika nyumbani, kwanza kuna wifi pale, TikTok, WhatsApp, Facebook, mpaka akimalizana na hii mitandao ametosheka kuscroll zile video na kuangalia. Sasa ni wakati wa kuketi katika runinga, Iran na Amerika kuendelea nini? Ngoja sasa nifuatilie. Wataka uamke vipi alfajiri uswali? Wataka upate vipi tahajjud? Utatuambia utapata vipi wakati wa kumtaja Mungu kabla ya swala wakati wewe una tabia ya kukesha? Basi achilia mbali kukesha kwa mambo, labda pengine mtu yakesha kwa mambo ya kheri, labda kinachomchelewesha kulala kwanza mwenyewe ana uradi wa Qur'ani, kinachomchelewesha kulala na uradi wa kumtaja Mungu, huyu mweke kando. Tumzungumzia mtu ambaye hana uradi wowote wa kheri, yeye ni mambo tu ya kipuuzi puuzi.
Akeshe, kisha baada ya hapo ndio sasa ataka alfajiri ya amke. Ni lazima salatul fajri maisha yako yote itakuwa ni mtihani mzito, isipokuwa wakati mmoja ndo hautokuwa mtihani. Tajiri yako kazini akwambie kesho hakikisha umefika hapa saa 11 kamili, bila hivyo kazi huna. Utakesha mpaka saa 9, utalala 9 na 11 kamili uko kazini. Hiyo haina shida, hapo peke yake pako sawa sawa. Hii ni kazi na nishaambiwa kazi sina. Utakesha na kazini utafika na utasema nitalala baadaye. Njoo kwenye swala sasa. Wakati adhana zaadhiniwa, usingizi ndo wapanda. Wakati watu msikitini waswali, mashuka ndo watu wajifinika. Ilikuwaje swalatul fajri ikawa nzito kwetu? Lau wewe walala saa 2:30, saa 3, ukichelewa saa 4, wallahi alfajiri haiwezi kukushinda. Swalatul fajri utaona nyepesi, kwa sababu kila umri ukienda usingizi nao pia wawa kidogo. Kila umri ukienda mbele usingizi wapungua. Lakini wewe chamila cha shekhe letu kana kwamba una usingizi mfukoni, ufikapo walala, ufikapo ukiketi kana kwamba wautoa wachapa usingizi, ukienda hivi kama kwa mwenye huna shida na usingizi. Ukija kwenye swala alfajiri hiyo, basi hiyo moja umepata, basi si swali. Ndani ya swala pia umuone mtu bado yuwalala. Yaani matatizo juu ya matatizo. Ndugu zangu Waislamu, hapa tulikuwa tumedhamiria leo kuwabainisha hawa maadui watano ambao wanatuzuia tusifaulu. Na tukitaka kufaulu basi ni kujiepusha na maadui hawa, tuwaeke kando, huko ndiko kufaulu kwetu, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.